Kuelekea siku ya kimataifa ya miguu kifundo ambaye huadhimishwa kila mwaka tarehe 3 Juni, mkurugenzi mtendaji mkuu wa CCBRT Brenda Msangi amesema kuwa kila mwaka takribani watoto 2000 wanazaliwa na miguu kifundo, na kwa mwezi CCBRT wanapokea watoto wapya kati ya 360 hadi 400, na kwa mwaka CCBRT inapokea watoto 800 wenye tatizo la vifundo vya miguu.
Mwaka takriban watoto 2000 wanazaliwa na hili tatizo, na sisi hapa kama CCBRT kila mwezi tuna watoto wapya takriban 360 mpaka 400, na kuna wale ambao wanakuja mara kwa mara ambao ni 400. Kwa hiyo tunasema kwa mwaka tuna watoto takriban 800 ambao wanakuja hapa CCBRT kwa ajili ya matibabu. Katika maadhimisho haya ambayo kitaifa ni kesho, lakini sisi kama CCBRT tunaadhimisha leo, tuna marafiki zetu ambao wametoka Catholic Relief Services CRS ambao wamesema leo waje kusherehekea na sisi. Kwa hiyo tunafurahi sana kuwa na timu nzima ya kutoka CRS ambao wamekuja kufurahi na sisi, kuona wagonjwa watoto, kucheza nao, kushiriki nao, na tunategemea tutaendelea kushirikiana hata kwa siku za mbeleni kwenye maeneo mbalimbali ambapo CCBRT inatoa huduma.
Kwa upande mwingine, Brenda Msangi amewataka wazazi kuwapeleka watoto wenye tatizo la miguu kifundo CCBRT na si kuwaficha.
Lengo kuu ni kutoa elimu, kuhakikisha kwamba kwenye jamii kama kuna mtoto ambaye anaonekana na ile tatizo ambaye amezaliwa nalo, tafadhali sana tusimwache huyo mtoto aendelee na ulemavu huu. Huu ulemavu unarekebishika. Kwa hiyo watoto sasa hivi wanakuja baada ya kuendelea kutoa elimu, kuna vichanga vinakuja sasa hivi vyenye siku 5, 7 wanaanza kupata matibabu. Kwa hiyo lengo letu siku ya leo ni ndio kuadhimisha hii siku ya kimataifa, lakini kuendelea kutoa elimu kwamba hili tatizo linarekebishika.
Aidha, meneja wa CRS Kelly Haynes ameungana na CCBRT katika maadhimisho hayo.
Today, we are really happy to have the chance to celebrate our Community Day aligned with the time frame of the World Clubfoot Day with CCBRT to both acknowledge our commitment to diversity and inclusion and to raise awareness on the issue of World Clubfoot Day and Clubfoot in general to help support the needs of Tanzanian families across the country and elevate the work of CCBRT as we collaborate on this and future endeavors. So we're really happy to be here today. I'm here with my Tanzania DAR team. Our other team members are around the country, but really happy to have the chance to work with CCBRT on this event today.
Nao wazazi ambao watoto wao wamerekebishwa miguu yao wamepongeza CCBRT kwa kuwajali watoto hao.
Ali Molondo, natokea mkoa wa Pwani, wilaya ya Mkuranga. Baada ya kumzaa hospitali ya Temeke, kwa kumuona hivyo akanielekeza nenda CCBRT, wanahudumia huduma kama hizo mzuri tu na mwanao atapona. Baada ya hivyo nikamleta mwanangu, nashukuru kapata huduma mzuri na mpaka leo amepona, anacheza, anakimbia na viatu anavaa.
Nda miguu yote miwili, ndio. Baada ya kujifungua pale nikapewa taarifa kwamba nitapata matibabu, kwa sababu nilikuwa na hofu pia, sikuwahi kupata mtoto kama huyo. Nikaambiwa kwamba nitapata matibabu CCBRT. Ndipo nikaanza kufuatilia na kufika huku. Mpaka sasa naendelea vizuri kwa sababu miguu yote imenyooka, na anaweza kutembea mwenyewe, kucheza, mpaka mpira, chochote anafanya. Wito wangu kwa mama ambao wanapata watoto kama hao, kwanza wasiogope, kwa sababu huwa tuna hofu. Mimi mwenyewe nilikuwa na hofu, lakini baada ya kushauriwa katika kituo nilichojifungulia, nikaambiwa kwamba inawezekana. Nilipata nguvu pia na ujasiri. Kwa hiyo wasikate tamaa, inawezekana ukifika hapa CCBRT kwa wakati.
Na kauli mbiu ya siku ya kimataifa ya miguu kifundo ni ugunduzi wa mapema na matibabu ya miguu kifundo ni muhimu kuzuia ulemavu wa kudumu. Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.